Wa shule ya wasichana na vulana ya Amar iliyoko mtaa Njedengwa mjini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa shule ya awali darasa la kwanza mpaka la saba na kidato cha kwanza kwa masomo ya sekondari. Usaili kwa wanafunzi wa sekondari utaanza kufanyika kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 kila siku shuleni Amar kwa jiji la Dodoma na shule ya Aljebra jijini Dar es Salaam. Masomo yatakayofundishwa ni pamoja na masomo ya sayansi na sanaa. Fomu zinapatikana Amar P and Primary School Dodoma na Aljebra Primary School Dar es Salaam kwa shilingi 30,000 tu. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari ya simu 0764043144 au 0769899090. Amar inamjenga mtoto katika nyanja mbalimbali.
Mimi naitwa Mr. Wadhi Mbogo, ni msimamizi wa kituo hiki cha upimaji kilichoko hapa shule ya msingi Nkuhungu, na ni kituo pekee katika mkoa wetu wa Dodoma kinachofanya upimaji wa kitaaluma kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Kituo hichi kipo hapa Dodoma peke yake kwa mujibu wa maelezo yake. Tuambie, kinajihusisha na nini?
Kituo hiki kinajihusisha na kubaini na kutambua watoto wenye mahitaji maalum kabla hawajaanza shule. Kikishawabaini wana changamoto gani, kama ni changamoto ya kiafya, basi kinafanya referral kwenda kwa madaktari kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Lakini kama ataonekana anahudhuria kliniki zote zile muhimu na anaendelea vizuri na afya yake, basi tunaangalia kutokana na changamoto yake, kama ni ulemavu wa akili, kama ni ulemavu wa uoni, kama ni uziwi, ni wapi ambako ni sahihi kwake yeye kusoma.
Kituo hichi kilianzishwa mwaka gani?
Kituo hiki kimeanza tarehe 5 mwezi wa 9 rasmi mwaka 2022 na mpaka sasa kimeshaanza kufanya kazi. Tumefanikiwa kutembelea kata zote 41 za wilaya ya Dodoma mjini kwa ajili ya swala la ubainishaji.
Labda tuambie watu hawa mnawagundua vipi?
Watu hawa moja, wanaweza wakaja wenyewe kituoni kwa ajili ya kufanyiwa upimaji, lakini pia tunazo programu za kufanya ubainishaji ambako tunatangaza kwenye kata mbalimbali na wanakusanyika sehemu ambako tumewaelekeza wakusanyike, na sisi tunafika pale kwa ajili ya kuwabaini. Tuko kama timu, tunaita timu ya SRAC ambayo inakuwa iko na afisa elimu, iko na afisa ustawi wa jamii, iko na daktari na pia iko na walimu watatu, ambako kunakuwa na mwalimu mmoja wa viziwi, mwalimu mmoja wa wasioona na mwalimu mwingine kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili pamoja na usonji.
Okay, labda unaweza ukaniambia mpaka hivi sasa mwitikio uko vipi?
Mwitikio ni mzuri kwa kweli, japo elimu kwa jamii yetu bado iko chini, lakini kwa kata zote tulizopita, asilimia kubwa ya kata nyingi wameweza kuitikia wito vizuri na tumeweza kuwabaini. Tumehudumia watu 500 kwa kata 41 zote tulizotembelea, na tulibahatika kupata watoto 96 ambao wanatakiwa wakaandikishwe shule Januari waanze kusoma darasa la kwanza na kuendelea.
Takriban watoto 500 mmewabaini. Nataka kufahamu watoto hao asilimia kubwa ni walemavu aina gani?
Kwa takwimu ambazo zipo mpaka sasa hivi, kwa kata 41 zote tulizotembelea, asilimia zaidi ya 80 ni watoto wenye ulemavu wa akili pamoja na usonji. Ulemavu mwingine wa uziwi pamoja na kuona ni mchache sana. Hata ulemavu wa ngozi pia ni wachache sana ambao tuliwapata.
Labda mmebaini watu hao, mkishabaini hatua gani mnazichukua?
Hatua tunazozichukua tukishawabaini, kwanza, kama ana umri wa kwenda shule na hajaandikishwa shule, basi tunawaagiza uongozi ulioko katika kata hiyo kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa ukaribu ule mtoto aandikishwe shule. Hilo la kwanza. La pili, kama tumemkuta ana changamoto za kiafya, mfano tumekutana na mlemavu wa ngozi, hatumii mafuta, tunajua kabisa kama hatumii yale mafuta anaweza kupata kansa ya ngozi, basi Tunao mashirika mbalimbali ambayo yanatoa msaada wa yale mafuta, tunawapatia. Mbili, tatu, kwa yule ambaye tunakutana naye ambaye anakuwa na changamoto ya kiafya na inahitaji matibabu na huenda alikuwa hajui, tunampa referral aende kwenye hospitali zetu zilizoko hapa Dodoma. Iko Benjamin Mkapa, iko hospitali ya mkoa, iko hospitali ya Mirembe ambayo inahudumia watoto wenye changamoto kama hizo. Hivyo tunawaelekeza waende kule wakafanyiwe matibabu ili kuzuia ulemavu ule usiokaibuka ukazidi au ukaibua ulemavu mwingine. Wazazi wanaonyesha ushirikiano kwa sababu kitendo cha kutangaza kwamba tutakuja kufanya ubainishaji na wazazi wakaleta watoto wao, hilo tayari ni ushirikiano wa baina ya wazazi na sisi. Changamoto inakuja pale ambako unapompa referral kwamba aende hospitali, mtoto wake anatakiwa afanyiwe vipimo na awe anapewa dawa mfano za kifafa. Mzazi anakuambia mimi hali yangu ya kiuchumi haiko sawa. Kwa hivyo ushirikiano katika swala la mzazi kumpeleka mtoto hospitali ili mtoto yule awe sawa, aendelee vizuri na masomo au aendelee vizuri na ujifunzaji wake, hapo ndiko ambako tunaona ni changamoto kidogo. Kwa hivyo tunatamani ile bima kwa wote ambayo inajadiliwa sasa hivi, basi mchakato ule ungeenda haraka ili wale wazazi waweze kupata zile bima za afya.
Okay, labda tuambie sasa, mzazi ana mtoto, kuna njia zote ambazo mmemfundisha ili kuweza kumtambua kwa haraka mtoto huyu, au ni njia zipi ambazo mzazi ataweza kumfahamu kwamba mtoto huyu ana tatizo fulani?
Kitaalam, mtoto anapozaliwa anatakiwa alie kwa wakati. Kwa hivyo mtoto asipolia kwa wakati, tayari tunasema ule utambuzi wa awali tunatarajia kwamba mtoto anaweza akapatwa na changamoto ya akili yake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika makuzi sasa, baada ya mtoto kuzaliwa, ikitokea mtoto ameumwa sana, homa kali, amelia sana kwa muda mrefu, unakuta mtoto kila siku akianza kulia anaweza akalia hata masaa matatu au ama kutwa nzima. Ni hali ambayo inafanya akili yake inadhoofika na kumletea changamoto anavyoendelea kukua. Jambo la tatu, mtoto akiumwa manjano, anapoumwa manjano, ni homa ambayo inapelekea pia athari katika hali yake ya ufahamu. Na pia mtoto akipata degedege ama ile hali ya kustuka stuka, asipotibiwa mapema, pia ile hali ya degedege kila inapotokea inasababisha athari kwenye ubongo wake. Hivyo wazazi wengi tuliokutana nao tumejaribu kuwapa elimu hiyo na tumewasisitiza wawaelimishe na wazazi wengine walioko mtaani ambao hawakufanikiwa kufika pale kwa sababu wao hawakuwa labda na watoto wenye ulemavu. Hivyo tumeisambaza elimu hiyo, na nyie kama waandishi wa habari tunaomba pia msambaze elimu hii. Wazazi wanapopata ujauzito wajitahidi kupata kliniki kabla ya kujifungua na kliniki baada ya kujifungua, ili mtoto aende na awe na ukuaji mzuri.
Kuna gharama zozote ambazo zinatolewa na wazazi?
Hapana gharama, hakuna gharama yoyote ambayo mzazi anachangia, kwani serikali imeweka mipango kwa ajili ya kuwafikia wazazi wote na inahudumia chakula na kila kitu kwa ajili ya watoto hawa wenye mahitaji maalum wapo mashuleni.
Umezungumzia takriban kata 41 zilizopo halmashauri ya jiji la Dodoma wananufaika. Toka mwanze, kuna watu ambao mmeshabaini kutoka nje ya wilaya Dodoma mjini?
Nje ya Dodoma mjini wapo ambao walikuja kutokea mfano wilaya ya Mpwapwa walikuja, kwani toka kituo kianze tushafanya kazi na shirika la Special Olympic, walikuja kwa ajili ya michezo kwa watoto wenye ulemavu wa akili na usonji. Na kabla ya michezo lazima wale watoto wapimwe kwanza, wajulikane afya zao. Hivyo tulipokea watu kutoka ndani ya wilaya ya Dodoma na nje ya wilaya ya Dodoma. Walifika, tuliwahudumia, na katika prosesi zile za upimaji ulifanyikia hapa kituoni.
Walibainika watoto watano ambao wana changamoto ya ugonjwa wa moyo, na wote walipewa referral waende kwenye hospitali kubwa zinazoweza kushughulikia changamoto hizo. Tukaja mara ya pili tukafanya kazi na shirika la CCBRT kutokea Dar es Salaam. Tulipokea watu kutoka nje ya wilaya ya Dodoma pia tuliwahudumia wale ambao walionekana wanahitaji referral, tuliwafanyia referral na waende kufanyiwa vipimo katika hospitali zile kubwa ambazo zinaweza kushughulikia matatizo yao. Wale ambao watakaoweza kwenda Dar es Salaam pia waliambiwa kwamba wanaweza wakaenda. Pia tukaja tukafanya kwa awamu nyingine na shirika la FPTC ambako tulienda kumalizia kata zile ambazo zilikuwa hatujazifikia awali. Hivyo shughuli zinaenda vizuri wala hakuna changamoto kubwa kama ninavyodhani.
Sawa. Labda tuambie sasa, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, wito wako kwa wazazi.
Wito wangu mimi kwa wazazi ni kwamba tunasema kuwa na ulemavu sio kwamba huwezi kufanya jambo. Disability is not inability. Ile hali ya kuwa na ulemavu sio kwamba mtu hawezi kufanya jambo. Tumekutana na changamoto kama hizo, unakuta mtoto ana miaka 12 hajaandikishwa shule, eti kisa tu akipelekwa shuleni wenzake watamcheka. Halafu ukiangalia ulemavu alionao sio ulemavu wa kusema kwamba watu wengine hawatambui kama yule ni ulemavu. Kwa hiyo tunaona kabisa moja kwa moja mzazi alikosa elimu juu ya swala hilo. Kwa hivyo tunachowashauri na tunachowaomba wazazi ni kwamba wasiwafiche watoto wenye ulemavu, wawatoe, wawaandikishe shule. Wakiandikishwa shuleni basi wale watoto wapunguzia utegemezi. Unapomficha mtoto ndani, hata akili yake inalala. Lakini unapomtoa, anapochanganyika na watu wengine, basi hata vile viungo vinakuwa vizuri kuliko kukaa tu ndani. Viungo vya binadamu visipotumika vinakakamaa. Hivyo kuta mtoto ana ulemavu wa viungo alafu unaendelea kumficha ndani, unamweka ndani, unaendelea kumsababishia ulemavu mwingine zaidi, hivyo kupelekea utegemezi. Kwa hivyo wazazi wajitahidi sana. Hata kama wewe huna mtoto, wewe ni mzazi na huna mtoto mwenye ulemavu, lakini unafahamu jirani yako au fulani ana mtoto mwenye ulemavu, basi tunaomba sana yule umpatie elimu kwamba hili swala lako liko sehemu sahihi, kituo hiki hapa cha upimaji kipo, kiko wazi Jumatatu mpaka Ijumaa. Wakaribie, watafanyiwa mahojiano, watafanyiwa vipimo, watashauriwa kwamba nini cha kufanya juu ya mtoto yule pale, waishi naye vipi.
Kwa mtu ambaye anahitaji sasa kupata huduma, tuambie kituo hichi kiko wapi na msaada zaidi.
Kituo hiki kiko shule ya msingi Nkuhungu, kata Nkuhungu, wilaya ya Dodoma mjini, na kinakuwa kiko wazi masaa ya kazi, siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na wataalamu wapo na kazi zinafanyika.
Mkuu wa shule ya wasichana na vulana ya Amar iliyoko mtaa Njedengwa mjini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa shule ya awali darasa la kwanza mpaka la saba na kidato cha kwanza kwa masomo ya sekondari. Usaili kwa wanafunzi wa sekondari utaanza kufanyika kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 kila siku shuleni Amar kwa jiji la Dodoma na shule ya Aljebra jijini Dar es Salaam. Masomo yatakayofundishwa ni pamoja na masomo ya sayansi na sanaa. Fomu zinapatikana Amar P and Primary School Dodoma na Aljebra Primary School Dar es Salaam kwa shilingi 30,000 tu. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari ya simu 0764043144 au 0769899090. Amar inamjenga mtoto katika nyanja mbalimbali.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.